Kitundu yuko wapi?
Kapenya.
Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi. Popote atakapokutwa atakamatwa, na wewe upo chini ya ulinzi. Mikono juu. Eti niko chini ya ulinzi. Ulinzi gani huo wa kimankumanku? We hapo visharubu unajizima data eh? Nikikwambia upo chini ya ulinzi, maana yake ni kwamba nyoosha mikono yako juu. Nikiingia hapo ndani unanyoosha mikono mbele na kutia pingu. Kunyangishi, we hamdala kweli wewe. Sasa mimi kosa langu ni lipi? Nimefanya nini? We jina hilo. Mi hapa sio Hamdala.
We Hamdala tu.
Mi sio Hamdala wewe.
Dula huyo.
Sasa mi nakwambiaje, uko chini ya ulinzi, usijifanye mjuaji. Mnatuhumiwa kwa kosa la kutudanganya kwamba nyie hapo machizi, halafu kumbe mna akili timamu. Lazima mswekwe jela. Kwa hiyo we hapo Yakobo, We Yakobo tu kwangu.
We nani Yakobo?
Mlivyofanya uchunguzi wa kisayansi katika kichwa changu hiki cha mnene kama dole gumba la mbilikimo, mkagundua kwamba mi hapa na akili timamu.
Akili unazo.
Sina akili timamu, akili zangu zipo kwenye futa. Kama unabisha, jama ndina njoo unitie pingu. Wewe visharubu wewe, kama umechapwa gundi ambao, nimekwambia hivi, nyosha mikono yako juu. Nikiingia hapo ndani unainyosha mbele, mimi nakutia pingu. Usinicheleweshe, sina muda wa kupoteza, nisije nikakuchapa utosi wa kwenye komwe na mkomwe wako huo kama kidonge cha kuongeza unene. Asha, kwani mimi nimebisha? Mimi nimekubali niko chini ya ulinzi. Ingia ndani unitie pingu.
Nyosha mikono yako juu alafu geuka nyuma.
Ninyoshe mikono juu, nigeuke nyuma, nikuachie kishundu. We, hilo swala haliwezekani. Jama ndina unitie pingu.
Naijua hiyo.
Mimi kuingia hapo ndani kukutia pingu, mbona ni swala la kawaida tu, swala dogo sana kwangu, lakini nataka kujua we hapo hautaleta ukorofi kama wa siku ile. Ukorofi wa siku ile? Ukorofi gani huo? Mbona mimi nimesahau? Nyo, unajitia umeisahau mitevyengo eh? Ha, Bi Kachala, mi hayo mambo mbona nishaachaga, saizi mi mwenzako shina hata ntakuntaku.
Unajishaua eh?
Ingia ndani basi Bi Kachala.
Hata siingii, naijua hiyo.
Ingia ndani unitie pingu. Sawa, mi hapa naingia, lakini uniahidi kitu kimoja, hautanisumbua kama siku ile. Haki, hamna hata usumbufu. We ingia tu Bi Kachala, mi mwenzako saizi nimeokoka na shali shabato. We hapo jishaue tu, ukiniletea ukorofi nitatia kelele hapa, niite kikosi waje wakushughulikie. Toa shaka, mi mwenzako saizi nimeokoka. Shalom Bi Kachala. Shalom mtumishi Shemtoi. Sasa mi hapa naingia ndani. Nikiingia hapo unyoshe mikono yako mbele, nikutie pingu. Sasa ufanye chekele ili nikiwashe. Nitatia kelele. Si unazijua filimbi za jeshi?
Ndiyo najijua.
Nikiichapa hapa watajaa wajeda, alafu utajua cha kuambia. Utaibeba dunia nakwambia. Toa shaka Bi Kachala, karibu kwenye chumba cha mitevyengo. Nimeokoka, siwezi kula kondoo wa bwana.
Mimi naitwa Kombo, namsubiri afande mwenzako hapa. Ameenda kuwaweka chini ya ulinzi wale vijana wakamatwe wapelekwe kituoni kwa kosa lile la kumfanyia ukatili ndugu yangu. Kumbe na wewe walikuchapa dozi.
Halala, Bwana Kombo, hiyo sauti waitolea wapi?
Hii afande, hii sauti sinatoka mdomoni kwangu, kwani unahisi inatokea wapi?
Yatokea kwenye kishundu. Sauti gani hiyo kama wapuliza moto?
Afande, hauko serious. Nimekaa muda mrefu hapa, almost 1 hour. Namsubiri kamanda mwenzako aniletee wale vijana niwapeleke kituoni. Wewe unakuja hapa badala ya kudiscuss hili swala unaanza kuzungumzia sauti yangu. Itakusaidia nini? Tazama kwanza sura yake, ukwaju mtupu. Ushatiwa sindano wewe, ushavurugwa eh.
Kwa hiyo weye kisauti yatakaje?
Nitake nini? Ushakalia kitu cha nchakali wewe.
Kanga rubeta na umali. Endelea kujibu shombo tu, utashinda hapa na kisauti chako hicho kama umechapwa kwenye vinyanya mshenzi.
We bwabwa kweli.
Nini sasa?
I don't have time to waste now. Kama mmeshindwa kuwaweka chini ya ulinzi wale vijana, nitaenda kuripoti hili swala polisi. Watakuja hapa kuwakamata wale vijana na nyie mtachukuliwa hatua za kisheria. Kwa nini mnakuwa wazembe namna hii? We Ashura nini wewe?
Bwana Kombo, acha kunchokonoa. Mi si Ashura.
We Ashura tu we.
Mi si Ashura.
Acha mimi niende kituoni.
Usiende, wacha nikawakamate.
I give you 5 minutes. Zaidi ya hapo sina subira heri tena. Naenda zangu polisi, sina muda wa kupoteza mimi.
Usinishangae usoni, tulishakubaliana. Nikiingia hapa unanyosha mikono mbele na kutia pingu. Mbona unanishangaa tena? We hapo Shemtoi naongea na wewe, usinitolee macho na komwe lako hilo kama dashboard ya pikipiki. Nyosha mikono mbele nikutie pingu. Toba, tayari ushanivuruga hivyo. Kwani hapa ndani nimefuata nini? Hii wewe si umekuja kuntia pingu mimi mhalifu? Nikutie pingu wewe kijana handsome boy, mie Bi Kachala.
Hilo swala haliwezekani. Kitundu, tufungie geti kwa nje. Hii we Bikachala ushanja kuvurugwa eh? Futa limekuchanganya kisaikolojia. Kitundu, si nilikwambia ameshepa. We Bikachala, huyo kijana yu katika chini ya ulinzi. Sasa mbona wapige naye stori? Huyu kaokoka hana baya. Afande, naomba unipishe, mi hapa na mapepo. Nataka nifanyie maombi.